Kilio cha wakulima wa pamba dhidi ya uchezewaji wa mizani kwa wasimamizi wasio na lengo zuri hii leo kinamuibua mkuu wa wilaya Magu Mheshimiwa Salum Kalli na kuzitembelea AMCOS zilizo ndani ya wilaya hiyo.
Mkulima asiibiwe.
116,000.
Kumbukeni, kutunza pamba ni kazi, kulima pamba ni kazi, kuipalilia, kufikiria mpaka uje uanze kuvuna ni kazi. Kwa ndio maana tunataka wakulima wanufaike na pamba. Mtoto anakuja kuuza pamba hapa, inapimwa kienyeji, hata hajui kinachoendelea. Una haki ya kukagua mzani. Mmenielewa jamani? Una haki, na ukishaona kuna shida nijulishe.
Ziara hii iliyojielekeza pia katika kuelimisha wakulima juu ya matumizi sahihi ya mizani na namna ya upimaji sahihi kwa makatibu wa AMCOS.
Wewe mkulima, kama umekuja kupima pamba ukaona kuna ukatilia wasiwasi, ulazimishi kuuza sehemu moja, jiridhishe sehemu ya jamani, kweli umepima hapa kilo 20 100, umeenda sehemu nyingine umekuta ni 19,400. Hivi huoni kwamba kuna changamoto? Lakini umepima hapa 20 100, umeenda mzani mwingine umekwambia 20 kamili. Kuna shida? Haipo. Kwa hiyo ukiona kuna utofauti ambao wewe mwenyewe unakutia mashaka, toa nini? Taarifa. Sisi tuko barabarani, kamati ya ukaguzi iko barabarani ya wilaya, lakini na kiongozi wa wilaya, mkuu wa wilaya yupo barabarani muda wowote na yuko tayari kwa ajili ya kumlinda mkulima.
Nyuso za furaha na matumaini mapya kwa wakulima hawa zinatanda na kumpongeza mkuu wa wilaya kwa kuwa karibu na kusimamia zoezi zima la ununuzi wa pamba kwa haki.
Tunaishukuru ujio wa mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwa kutufikia hapa. Tumepata elimu tosha kutoka kwa mkuu wetu katika namna ya upimaji. Ametoa maelekezo mazuri. Kitu cha kwanza, mkulima alikuwa hajui kwamba anapunjwa, alikuwa anakatwa kilo 1 anapopima, lakini katika ziara yake imemfafanua kuwa anapopima kwanza mzigo, baadaye anaenda kumwaga na kuja kupima na uzito.
Na nyie nawapenda.
Tumeitikia, tuko sawa kabisa, na bei ndio yenyewe inarudi.
Nzuri.
Bigodi Freda Miso Masale ni mkuu idara ya kilimo na umwagiliaji.
Tulikuwa na zoezi la kuhakiki mizani, na katika zoezi hili tulikuwa na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini tulikuwa tunapita kuelimisha wakulima ni namna gani ambayo wanatakiwa kufanya ili mizani isiwadanganye. Na udanganyifu wa mizani ni kwamba mizani inaweza ikazidisha kilo au ikawapunguzia kilo wakulima. Kwa hiyo tulichokuwa tunafanya ni elimu, kutoa elimu hiyo ili mkulima anapouza pamba yake asipunjwe.
Kutoka halmashauri ya wilaya Magu mkoa wa Mwanza, Sebastian Salum, na hii ni Smile Media.